Nchini Kenya bana, sasa hivi Eric Omondi anaambiwa achague sehemu moja ambayo anataka aipiganie na stay hapo. Sio leo anauzungumzia muziki, kesho anazungumzia siasa na hicho kitu ni kama hakijawafurahisha baadhi ya wasanii kutoka nchini Kenya. Hii yote imekuja mara baada ya Eric Omondi kusema kwamba Ijumaa ya wiki hii anaachia ngoma na anataka kuwaonyesha wasanii wa Kenya ni nini kinachotakiwa kufanyika kwenye muziki wa Kenya, na ngoma yake atamshirikisha female rapper kutoka nchini Kenya anaitwa Amber Ray. Yes, Amber Ray ametoka kujifungua so muda mrefu, yes, lakini Ijumaa hii wanakuambia wanakuja na ngoma yeye pamoja na Eric Omondi. Eric Omondi anakuambia ameinvest kwenye hiyo video, anasema anataka kuwaonyesha wasanii wa Kenya nini maana ya music. So wamewaachia wa Nigeria wanaenda kuchukua pesa kutoka Kenya, sijui watu wa Tanzania, even Tanzania wametutaja kwamba tunaenda kuchukua pesa pale wakati wasanii wako pale. Anasema Khaligraph Jones anashutia video kwenye car parking. Anasema amekaa kama bouncer, yani anasema he's not okay with that. So anataka kuwaonyesha jinsi video inavyoonekana, ameweka pesa yake pale ili kuonyesha nini kinatakiwa kifanyike kwenye huu muziki. Anasema video ambayo ameifanya, kwanza kabisa hiyo ngoma tu yenyewe imerekodiwa South Africa, mastering imefanyiwa UK. Anasema watu tofauti tofauti wamehusika kwenye hiyo project, na anasema kwamba yeye si mwanamuziki, lakini anataka kuwaonyesha tu jinsi gani ambavyo wanatakiwa kufanya. Anasema alikuwa anapambana kwa ajili ya content creators wasikatwe hiyo 50%, lakini Wakenya wamekaa kimya kwa sababu hawana hata shows. Lakini yeye ameamua kuja kwenye muziki ili kuwaonyesha. Karibu sana. Hii ni E-Trending, Rick Media, Sarafina Jera hapa behind the camera, Drive the Gas, lakini pia tuko na Webline Computers. Always tuko nao hapa, wanatupa nguvu kubwa na ya kutosha kukuletea hiki kinacho trend kwenye upande wa burudani. Sasa bana, Eric Omondi kupitia ukurasa wake wa Instagram aliandika kwamba Ijumaa hii saa 4 asubuhi saa za Afrika ya Mashariki atakuwa anaachia kazi yake ambayo ameinvest a video, ameinvest pesa nyingi sana hapo ndani. Anasema 3.8 million ya Kenya ameweka hapo na atamshirikisha Amber Ray kwenye hiyo kazi. Sasa nimeona comment ya Papa OG Khaligraph Jones, yeye amekuja kuacha comment hapa, anasema you need to pick a one fight bro, ndio tuchukue serious. Jana ulikuwa unapigania kitu kikubwa sana, ajenda kubwa sana, which made very important, I mean which made me go to the studio and record a song addressing the same matter. For once I was on the same page with you. Leo sasa umeingia tena na kitu kingine, alafu kesho tena uanze kuaddress president kama comedian rika yako. We ndio utafanya content creators wakuwe taxed, grow up. Yani kwamba jana tu ulikuwa unazungumzia hiyo content creators wasikatwe, lakini leo tena unakuja na idea nyingine, alafu kesho utaanza kumaddress rais kama ni mchekeshaji wa rika lako. Kuwa mzee wangu. Nimeona comment ya Nadia Mukami pia, yeye amemwandikia hivi: Eric, you had a clear vision and your statement made sense, but you keep changing your tune every single day. We cannot take you serious. Jana I was in discussion na kutetea that final Eric has chosen a direction. Leo I come here and see this nonsense. As OG said, OG ambaye ni Khaligraph Jones baby, anasema unafanya tusichukuliwe serious as an industry. Hizi clout chase na our industry haibambi hata kidogo. Pick a side. Unaona, alafu akaenda kuweka kwenye Insta story pia kwamba Eric Omondi doing something good then final destroys it. Eric had a proper direction in activism that would have worked based off his influence, and I was like, finally his branding is good. All of a suddenly anarudi kwa zile gimmicks zake. Who is advising you? Don't ruin something good you were doing over YouTube views. YouTube doesn't, akaweka kwenye mabano, YouTube doesn't even pay that good. Real money is in streams. You had a proper direction. Achana na hizi gimmicks. Jeez, we won't take you serious next time. Kwamba namwambia jana tu ulikuwa na, I mean, ulijipata upande huo wa kutetea kuwa mwanaharakati, lakini sasa hivi tena unarudi kwenye mishe zako za kila siku. Anasema Kwa ajili ya watazamaji wa YouTube, wakati hata YouTube wenyewe hawatoi pesa nyingi sana kwenye hizo streams. Sasa kwa nini unafanya hivi? Next time hatutakuchukulia serious kwa lolote utakalosema. So hii yote imetokana na Eric Omondi kutangaza kwamba Wakenya hawafanyi kitu serious kwenye muziki wao, so anakuja kuwaonyesha kwamba wanafanya trash kwenye muziki. I don't know, but Eric ni comedian, so I don't know kama yuko serious au ana promote kazi yake, I don't know, lakini imemchukiza sana Khaligraph Jones, lakini pia imemchukiza sana Nadia Mukami. Sasa sijui nini kitaendelea, na Ijumaa ni kesho, so I mean kesho kutwa, sio hata mbali, so tutaona nini ni nini na nini ni nini na wapi ni wapi. Am I right? So yeah, kama una comment yoyote drop hapo chini, lakini ndio hivyo, Eric Omondi anasema anaachia kazi moja ambayo ina video moja matata sana. Directors wazungu kutoka UK wamemshoot ile video, anataka kuwaonyesha video kali inaonekanaje. Sio Khaligraph Jones anashutia video Gereg. Man, mimi nisongee sana, nitachambua sana, nitaharibu. Ila ndio hivyo, Eric Omondi ana ahadi yake kwa wananchi wa Kenya na wengine hawajafurahishwa nayo. So tutaendelea kujuzana hapa hapa kupitia e-trending ya Rick Media. Mimi ni Sarafina Jerry, behind the camera Dravid the Gust, na mpaka tunaonekana vizuri hivi ni kwa udhamini wa Webline Computers. Bye.